السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah kwa kutekeleza maamrisho yale aliyotuamrisha na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani tulioko nao tumeuanza hivi majuzi, na leo hii umeshaanza kushika kasi na safari ya kutuaga. Baada ya siku chache, bali siku mbili, tutaingia katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kumi ambalo ndiyo ile sehemu yenye thamani kubwa ya mwezi wa Ramadhani. Kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani ni katika kilele, dhirwatu sanamihi fil ashri al-awakhir, ile sehemu ya kilele yenye thamani iko katika kumi la mwisho, na ndio maana kumi hilo likawekewa khasaisi mbalimbali, mambo mengi ambayo ni mahsus yanayohusiana na kumi hilo. Miongoni mwa fadhila za kumi la mwisho ni kwamba kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fiha akthara mimma yajtahidu fi ghairihi sallallahu alayhi wasallam. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anajitahidi sana katika ibada mbalimbali na aina tofauti tofauti za ibada katika kumi la mwisho, jitihada ambayo alikuwa haifanyi kwenye makumi mawili yaliyopita. Na miongoni mwa hizo khasais ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahuisha usiku katika hilo kumi la mwisho. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahlah. Alikuwa sallallahu alayhi wasallam linapoingia kumi la mwisho, basi anafunga vizuri shuka yake. Wanasema hii ni kinaya ya juhudi, kuzidisha juhudi zaidi ya alivyokuwa katika siku zilizopita za mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo shadda mizara, alikuwa anaongeza juhudi Anafunga shuka yake vizuri kwa kuongeza juhudi za ibada. Na wengine wanasema kwamba alikuwa anajitenga na wake zake na kuwa mbali nao kwa sababu ya kuwa katika itikafu. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho anakuwa katika hali kama hiyo, na sisi tunaambizana haya maneno ili na sisi tumwige mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo kiigizo chetu. Linapoingia kumi la mwisho, tubadilike, tuongeze bidii na juhudi ili tuweze kuiaga Ramadhani vizuri. Wa min khasaisi hadhihi al-ashr, na miongoni mwa mambo mahsusi ya hili kumi la mwisho, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fiha, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu katika hili kumi la mwisho. Na itikafu maana yake ni luzumu lmasjidi litafarrughi litaati llahi azza wa jal, ni kulazimiana na msikiti. Unaacha nyumba yako unalazimiana na msikiti. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaacha nyumba yake, na nyumba yake iko kabisa imeshikana na msikiti, lakini anatoka anaacha, analazimiana na ibada na kulazimiana na msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni katika sunna. Itikafu ni katika sunna zilizothibiti ndani ya kitabu na sunna. Ama katika kitabu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msiwaingilie wake zenu hali ya kuwa nyinyi mko katika itikafu. Fadhakara Allahu al-itikafa huna, Allah akataja itikafu kwenye hii aya na akataja tahadhari ambayo inatakikana mtu ambaye yuko kwenye itikafu aichukue, ni kwamba ajitenge na wake zake. Kadhalika, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa itikafu, pia masahaba wake waliendeleza swala hilo la itikafu, pia wake zake walifanya itikafu baada yake. Fa'an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam i'takafa al-ashr al-awwal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa itikafu kumi la mwanzo min Ramadhan, thumma i'takafa al-ashr al-awsat, kisha akakaa itikafu kumi la katikati. Thumma qala, alafu akasema, inni a'takifu al-ashra al-awwal altamisu hadhihi al-laila, mimi ninakaa itikafu kumi la kwanza, natafuta huu usiku. Altamisu hadhihi al-laila, natafuta huu usiku. Thumma a'takifu al-ashra al-awsat, kisha nikakaa itikafu kumi la katikati. Thumma utitu faqila li, nikajiwa, kisha nikajiwa nikaambiwa, innaha fil ashri al-awakhir, huo usiku uko katika kumi la mwisho. Faman ahabba minkum an ya'takifa falyatakif, atakayetaka miongoni mwenu kukaa itikafu basi na akae itikafu kwenye kumi la mwisho, akiutafuta huo usiku ambao ni wenye fadhila. Miongoni mwa fadhila za hizi ili kumi la mwisho na mambo ambayo ni mahsus katika kumi hili la mwisho, anna fiha Lailatul Qadr, ni kwamba katika hilo kumi ndio inapatikana Lailatul Qadr kama tulivyotaja katika hadithi iliyofuatia, usiku ambao Allah Jalla waala ameupa hususiyati nyingi sana kutokana na kheri nyingi ambazo zinazopatikana katika usiku huo. Miongoni mwa khasais za Lailatul Qadr annahu unzila fiha alquran, ni kwamba katika usiku wa Lailatul Qadr au usiku wa makadirio, usiku wenye heshima, ni kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Qala Allahu Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa makadirio, usiku wenye heshima, usiku wenye cheo. Allah ameusifia usiku huo kwamba usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Akasema subhanahu wa ta'ala, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku huo wa makadirio ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana ya kwamba mtu ambaye atakuwa amefanikiwa kuudiriki huo usiku, basi atakuwa ameudiriki usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, na malipo yake na thawabu zake ni thawabu za Miezi 1000, ambao ahlul ilmi wanakadiria takriban kama miaka 83 hivi au 84. Zote hizi ni kheri ambazo hupatikana katika mwezi wa Ramadhani na katika kumi la mwisho. Kadhalika Allah Jalla waala amesifia usiku huo wenye cheo, akasema subhanahu wa ta'ala kwamba ni usiku wenye baraka. Faqala subhanahu, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Ina maana huo usiku ndani yake kuna baraka nyingi. Wewe unayetafuta baraka, basi utafute usiku huo, utapata baraka za siku hiyo. Kadhalika ameusifia usiku huo kwamba tatanazzalu fiha almalaika waruh. Faqala subhanahu wa ta'ala, akasema subhanahu wa ta'ala kuhusiana na usiku huo kwamba tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika kwa wingi. Tanazzal bimaana tatanazzal, wanashuka kwa wingi malaika katika usiku huo. Akasema waruh, pamoja na Jibrili naye pia anashuka. Hapa akatajwa Jibrili mwenyewe kutokana na utukufu wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusikose hizi fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani, na hasa hasa katika kumi la mwisho lile ambalo tunakuwa tunauaga huo mwezi wa Ramadhani. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal Allah subhanahu wa ta'ala ameusifia usiku huo kwamba ni usiku ambao unakuwa wa amani na salama. Salamun hiya hatta matla'il fajr, ni usiku ambao unakuwa na salama na amani, ni salama kiasi kwamba mashaitani hawawezi kufanya yale yao ambayo wanayafanya katika kuwaudhi wanadamu. Ni salama kutokana na adhabu, ni salama kutokana na matatizo yote ya duniani hapa. Ndugu Waislamu, usiku huo wa Lailatul Qadr au usiku huo wenye cheo wenye heshima ndio usiku ambao Allah Jalla waala huweka makadirio ya mwaka mzima. Qala subhanahu wa ta'ala, fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo ndio Allah Jalla waala anakadiria na kuweka makadirio ya kila kitu katika mwaka mzima, ambapo sasa makadirio hayo yanatengwa kutoka katika Lauhul Mahfudh kwamba haya ndiyo matukio ya mwaka huu, kwamba mwaka huu kutatokea matukio haya, watakufa watu idadi fulani, watabakia hai watu idadi fulani, kutatokea vita sehemu fulani, watapigana watu fulani, wengine watakuwa wanaonewa. Yote hayo yanakadiriwa katika usiku wa Lailatul Qadr kwamba yatatokea haya, yatatokea haya, kwa sababu hakuna linalotokea katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa jambo hilo Allah alishaliandika katika Lauhul Mahfudh, liko lishaandikwa kwamba hili litatokea. Tutabakia tu sisi wanadamu tukibishana na kuzozana kwamba hii imekuwaje, kwa nini nakuwa vile, lakini hayo yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ndugu Waislamu, Ramadhani inaondoka. Kama ulikuwa unafanya tasahul, umebakisha siku chache, endelea kujitahidi kudiriki fadhila hizi zilizobaki, na hasa pale ambapo kwenye kilele cha fadhila, ile sehemu iliyonona zaidi ya mwezi huu wa Ramadhani, ambao ni katika kumi la mwisho ambalo linakuja hapo mbele, ambalo ndani yake kuna siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama katika usiku wa makadirio basi aliyekuwa ni mu'min na kutarajia malipo kwa Allah anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ja'alana Allahu mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lilmuttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala khairi khalqihi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Lailatul Qadr, ndugu Waislamu, Hupatikana katika masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, na ndio maana tukahimizwa tutafute huo usiku katika hayo masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Imekuja katika hadithi ya Ibn Umar anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala taharrau lailatal qadr fil ashr al awakhir min Ramadan, tafuteni Lailatul Qadr katika masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Muitafute Lailatul Qadr katika masiku ya mwisho. Tuitafute ya nini? Tuitafute kwa ajili ya kupata hizi fadhila ambazo zinapatikana katika hili 10, kwa maana 10 la mwisho lile ndiyo inatarajiwa ndani yake kupatikana huo usiku wa Lailatul Qadr. Wa fi autari al-ashr aukat, na katika zile siku za witri, yani 21, 23, 25 na 27 na 29. Hizi siku ndio siku ambazo inadhaniwa sana Lailatul Qadr kupatikana. Imekuja katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema taharrau Lailatul Qadr fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan, tafuteni Lailatul Qadr katika yale masiku ya witri kwenye 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wa arjaha as-sab'a al-awakhir, na siku ambayo inatarajiwa sana, siku ambayo inatarajiwa sana kwa yule mtu ambaye ni mvivu mvivu, ameshindwa kutafuta Lailatul Qadr katika 10 lote, ni siku ile ya 27, kama jaa fi hadithi Ibn Umara anna rijalan min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam uru Lailatul Qadr, kwamba kuna watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioneshwa Lailatul Qadr fil manami fi sab'i al-awakhir, wakiwa wamelala, ikawa wameoneshwa katika siku 7 zilizopita za Ramadhani, kwa maana katika 10 la mwisho siku ya 7. Wakaja wakamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'i al-awakhir, naona ndoto zenu zimeafikiana kwenye siku 7 zilizobakia za mwisho za mwezi za 10 hili la mwisho, kwa maana siku ya 27. Faman kana mutaharriha falyataharraha fi sab'i al-awakhir, ambaye anataka kuitafuta hiyo basi na itafute kwenye siku 7 za mwisho. Ndugu Waislamu, tusikose hizi fadhila. Sote sisi ni wahitaji, sote tuna shida ya thawabu kwa wingi, twazihitaji sana. Siku ya Kiyama mtu atatamani aongezewe thawabu moja katika mizani yake aweze kufaulu. Sasa msimu wa mathawabu ndio huu wa kuchuma thawabu nyingi. Allah ameziweka thawabu kwa wingi, ni wewe tu mwenyewe ushindwe kuchukua hizo thawabu. Na katika 10 la mwisho ambalo tutalianza insha Allahu kuanzia Jumatatu kuendelea mbele, ni 10 ambalo yatakikana kila miongoni mwetu, kila mmoja miongoni mwetu awe na nia ya kukaa itikafu kwa ajili ya kutafuta hizo fadhila zinazopatikana katika hilo 10 la mwisho, kuzidisha dua, kuzidisha adhkari, kuzidisha maombi, na zile shida zetu zote zielekeze hapo, mnong'oneze Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku hayo. Huenda ukakuta siku hiyo unanong'ona na Allah, ikawa ndio ile siku ya Lailatul Qadr, ndio siku wenyewe huo, malaika wameshuka wanasikiliza dua yako na wewe unaomba, alafu wanaifikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna mja wako alikuwa anaomba kadha wa kadha na mfano wa kama hivyo. Na maneno mazuri ya kusema katika usiku wa Lailatul Qadr ni kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Zungumza maneno hayo, yakariri sana maneno hayo, usisahau kuzungumza maneno hayo, rudia rudia mara kwa mara hayo maneno nyakati za usiku. Allah jalla waala akiitikia dua yako, basi wewe unakuwa umefanikiwa duniani na akhera. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma ij'alna min utaqa'i shahr Ramadan.
Allahumma ij'alna min utaqai shahr Ramadan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.